Halo.
Ujambo.
Halo.
Nakusikia, ujambo.
Sijambo Dokta, shikamoo.
Marahaba Boki, unaendeleaje?
Namtukuza Mungu, nimeweza kuamka kidogo leo, naendelea vyema, namtukuza Mungu.
Hebu nimekupigia simu kwa sababu nahitaji nikushauri lile jambo.
Ndio.
Hebu nielezee sasa kwa ufasaha vizuri, maana na muda wa kutosha ili tupige story, nizungumze na wewe, nijue Dr.
Ndio.
Sai nakusaidiaje.
Dokta, ndo kama vile nilivyokuambia asubuhi, tulivyokutana naye hadi nikafikia mimi kujifungua mtoto premature hadi
Yaani nielezee tokea mwanzo ilikuwaje mkakutana naye.
mtu anafanya biashara, naenda Dar es Salaam, nakuja Arusha naleta nguo, na yeye anakaa Dar es Salaam. Nafikia kwa mamangu mdogo, na yeye ndo karibu na mama mdogo, karibu ndo kwao. Ndo tukakutana, tukapendana, tukaanza mahusiano. Mwaka wa kwanza, wa pili, huu wa tatu ndo nikawa nimepata ujauzito. Na akawa najua kabisa, akapima yeye, tukapima wote pamoja, tukawa tu tuko vizuri, tunaelewana, yeye anaenda na shughuli zake na mimi naendelea na shughuli zangu. Basi mimba ilivyofika miezi 5 nikaona ameanza kurudi nyuma, nikimwambia naomba hela ya matumizi na nini, hanielewi, mara anakata simu, mara ananiambia umekuwa msumbufu. Kidogo akanibloku namba zote. Sikuwa na jinsi, nikaendelea kulea mimba yangu hadi ilipofika miezi 7. Ilipofika miezi 7, bahati mbaya nikajifungua mtoto premature. Kuna ndugu yake mmoja nikampigia, mwambie ndugu yako mimi nimejifungua mtoto premature, niko Mount Meru, mtoto wa kiume. Akampigia, akanipigia, oh, za kwako salama, pole, naongea sio umejifungua mtoto amejitumia. Nikamwambia ndio. Sikutaka kumuuliza uliibia wala mimi sio wakati wake. Basi akanitumia 50,000, akawa anaendelea kunijulia hali, akawa anaendelea kunitunza hapo hospitali hadi siku tunatoka. Jinsi ilikuwa kama 700,000 hivi, akatuma, tukalipa, tukatoka, tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani ndio nikaanza sio kupiga simu, sio kutujulia hali, sio kutuma hela ya matumizi. Nikipiga simu hapokei, akipokea anaongea anavyotaka, anaongea tu kama hataki. Kuna amka asubuhi tujulie hali, jioni nafika tuambie tumeshindaje, anakwambia mambo mengi. Basi nikawa naumia tu moyoni, sasa kwa nini huyu mtu anipe ushirikiano na alikubali hii hali, leo anataka kuniachia mzigo mwenyewe, kwa nini? Yaani dokta, ikawa inaniumiza sana kwenye moyo wangu. Nikamwambia tu Mungu, naomba unikuzie huyu mtoto, hata hivyo anaendelea vizuri, nikuzie huyu mtoto. Nikajitahidi tu nitamkuza. Basi ndio tarehe 31, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua. Nakwambia nimeenda kuugua kurudi mtoto wangu amefariki, alipitiwa na degedege, alikuwa anaumwa, ana homa kali. Tukasema tumrudishe hospitali, tuliambiwa mkiona hivyo mwalete, maana premature wanabadilikaga. Kumfunua nikaoka dokta, niliumia sana. Ilikuwa saa 12 tarehe 31 kuingia mwaka mpya. Nikampigia simu, ninaita mpaka saa 6, mimi naita mtoto yuko amelala hapo kitandani. Nikamtumia meseji, mtoto amefariki. Ndo akanipigia, sasa tunafanyaje? Wewe usipole, tunafanyaje? Nikamwambia niambie, nikawa nikaleta mochwari mpaka uje tumstiri. Haya, mimi sasa sijui, wewe ndo useme. Akaniambia ngoja nipige simu kule Njiro tucheki kama kuna mtu anaweza akakusaidia. Akampigia baba mmoja simu, huyu baba sijui akamwambia nini.
Basi akatuma hela, akaniambia hiyo hela hiyo ni ya jumla, na hiyo hapo ni ya usafiri, wewe nenda kamstiri, mimi nitakuja. Dokta, ndo nikaenda na wadogo zangu, nikaenda nikamstiri mtoto wangu. Nilivyomaliza nikampigia, yuko bana sifa za wanawake, yaani haonyeshi uchungu, roho ilimuuma sana, mimi naomboleza, yeye anacheka. Basi nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani hajawahi kunipigia simu. Hiyo siku nimemzika mwanangu, kesho yake hajapiga, kesho kutwa yake hajapiga, sio kunitumia hela ya matumizi. Basi nikawa najiuguza humo ndani, baadaye nilipata operesheni. Basi ukimpigia hapokei, yaani ameanza kunionyesha tu kwamba hataki mahusiano na mimi, labda kile kilichokuwa labda kinatuunganisha kimeshatoweka, labda nimtunze ya nini hivyo mpaka leo ninavyokuambia. Lakini ukimtumia meseji anajibu vizuri, ukimpigia anapokea vizuri. Fulani, kwa nini hunisalimii? Kwa nini hupokei simu yangu? Huu sio wakati wa kunifanyia hivyo, nisubiri nitengamae ndipo unifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo wakati mimi naumwa na hali hii nilionayo sio vizuri, na ujue niko kwenye majonzi makubwa. Hivi yule mtoto alikuwa wa kwako au sio wa kwako? Na angekuwa sio wa kwako, mbona ulitoa na mpaka jina? Akaniambia ni wa kwangu. Kwa nini upokei simu yangu? Ananiambia hata sijui mimi hata ukiniuliza sina jibu la kusema, ndo anavyonijibu. Haya, kwa nini unisalimie unijulie hali? Niko bize. Lakini usipomsemesha ni kimya, hapigi simu, hakutumii meseji, kimya. Sasa nikikumbuka tulivyosaidiana kimaisha, nilikomtoa, hatimaye tukapendana, ikatokea kubeba ujauzito, ikatokea bahati mbaya kama hii dokta, na mambo yanifanyia kweli dokta, niliumia sana, nikaanza kuumwa mpaka sijui hata naumwa mpaka leo nipo kitandani naumwa, naumia, naumia, naumia. Akaja Arusha, alipokuja Arusha hakuniambia. Kwa hiyo nienda hospitalini kupima afya yangu, maana naumwa kidogo, nikamwona yule amepita. Nikamtumia message akasema yeye nimekuja mpaka tarehe 9 mwezi wa kwanza, hiyo ilikuwa tarehe 17 mwezi wa kwanza. Basi nikasema ngoja nitulie tu, kama nitarudi toka tarehe 9 kweli nimepata matatizo ya kufiwa. Ameshindwa kuja hapa nyumbani kuja kuniangalia na kuniambia yule mtoto amelala wapi. Hicho kitu ndo kinaniua dokta, yaani kimeniuma, huwezi amini, hajaja na hajataka kujua yule mtoto amelala wapi. Dokta, yule kaka atateseka sana. Kwa hiyo ndo historia yangu kiufupi, ndo hivyo.
Pole sana. Nakwambia pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante jamani dokta, kumbe kuna wanaume wauaji. Ningeteseka karibu ningekufa. Kwani anakuja Arusha anashindwa kuja kunisalimia, anashindwa kuja kuniambia mtoto amelala wapi, atalaaniwa. Roho inaniuma sana. Kaka yule nimemtoa kwenye tundu la mgeni, kwenye tundu la sindano, alipita mapito moja makali sana. Ningemwacha kwenye yale mapito, na yeye alikuwa amesaulika kwenye hii dunia. Leo ananicheza hivyo, nikikumbuka naumia.
Usiumie,
Nimeshaumia tayari, nimepata ugonjwa ambao ulikuwa sina.
usijali. Sawa.
Ndio dokta,
Najua kwenye mawazo yako, moyo wako unaumia sana juu yake.
ndio
Kwani mpaka unaingia naye kwenye mahusiano,
ndio.
ndiye mwanaume wa kwanza kwako?
Hapana, mimi nina watoto wawili, mume wangu alifariki 2008. Mimi niliolewa kwa ndoa takatifu.
Ah.
Mume wangu alifariki 2008, tena walikuwa na mama yangu walipata ajali wakafa hapo hapo. Kwa hiyo nikaachiwa watoto wawili dokta, mmoja amemaliza chuo kikuu, mwingine ndo amemaliza form 4 juzi. Baada ya mume wangu kufariki
Kwani mlikuwa mmepanga mipango yenu kwamba muwe na mtoto
na huyu
huyo ambaye alikutelekeza?
hatukupanga, ilikuwa bahati mbaya. Sasa ilikuwa bahati mbaya kupanga, lakini tulivyoongea kusema iache tu, hamna shida.
Wakati unampa taarifa mwanzoni, yeye alikuambiaje?
Sasa Alisema sawa, hamna shida, sawa, hamna shida.